Mpaka nakuja hapa kwenye mitambo hii alikuwa bado yuko kwenye eneo la tukio. Habari za asubuhi, uko live kupitia East Africa Radio.
Halo?
Majina yako ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Ismail Juma Rashidi.
Mm.
Ni msafiri tu wa mabasi ya daladala hapa mkoa wa Dar es Salaam, na kilichotokea hapa maeneo ya Kamata Lelini ni ajali ya daladala ambayo inafanya safari zake kutoka Kigamboni kwenda Machinga Complex.
Mm. Mm. Mm.
Hii ajali imetokea kwa sababu ni uzembe wa dereva wa daladala hii, kwa sababu yeye alikuwa anatokea hii njia ya gerezani. Sasa abiria walikuwa wanamshauri kuhusiana na treni ambayo ilikuwa inaunga mabehewa, na kitokea hapa ni uzembe wa dereva, kwa sababu abiria walimwambia kwamba hiyo hauwezi kuivuka, lakini dereva akajibu kwamba anaweza akaipita.
Mm. Mm.
Sasa hii treni ilikuwa inaunga mabehewa na kile kichwa ambayo ni injini ilikuwa ameikata ili aweze kuunga mabehewa mengine.
Mm.
Kwa hiyo daladala ilipoikaribia hii behewa ya breki ya nyuma kabisa ya treni, ilianza kurudi nyuma yenyewe, maana imerudi nyuma bila kuwa na injini ya treni, maana mabehewa yenyewe yarudi nyuma peke yake.
Mm.
Kwa hiyo kitokea hapo, hii behewa la nyuma likaipushi daladala na hatimaye daladala ikaanguka na ikaanza kuburuza. Ni umbali kama wa mita kadhaa hivi imeburuzwa ikiwa na abiria.
Mm. Na
Na hapa taratibu, baada ya ajali hiyo, sasa taratibu za namna ya uokoaji wa abiria waliokuwepo ikaendelea kufanyika.
mm.
Wengine ambao walikuwa bado hawajapata dhoruba kubwa walifanikiwa kuruka kupitia madirishani, lakini kwa hapa hapa kuna abiria mmoja aliweza kufariki hapa hapa, na mpaka sasa hivi kuna abiria mwingine bado yuko chini ya gari hivi.
Mm. Ah, mpaka sasa hivi bado upo eneo la tukio wewe?
Mpaka sasa hivi bado yupo abiria mmoja yupo chini ya gari.
Mhm.
Kwa nje huko anaonekana mkono tu, ni mwanamke.
Oho.
Utaratibu wa uokoaji unaendelea. Awali ilikuja breakdown lakini ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi hapa naona imekuja breakdown kubwa, na kinachofanyika hapa ni namna gani ya kuweza kuliinua hili basi ili waweze kumtoa.
Mm.
Sijui kama ni majeruhi au atakao kufa, lakini kwa sababu ajali imetokea mida kama saa 11 kwenda saa 12, nadhani mpaka sasa hivi abiria huyo atakuwa amefariki, kwa sababu wakati imeanguka wengine wameruka, alikuwa anapiga kelele sana.
Mm.
Sasa wananchi ambao tulikuwa hapa hatuwezi kusema tuinue gari ili tuweze kumtoa, kwa sababu yani iko imebanana sana na hii behewa la mwisho la treni hili ambayo ni wanasema ni breki.
Mm.
Kwa hivyo ilibidi aachwe hapo hapo. Juhudi za jeshi la uokoaji limekuja, amepima, lakini gari ambayo ilikuja kwa ajili ya kuinua breakdown haikufaa. Hivi sasa hivi ndio imekuja breakdown kubwa, na jitihada hapo wanaunganisha ili waweze kuinua hii daladala ili waweze kwanza kumtoa huyo ambaye yuko chini.
Mm.
Kwa hivyo ni tukio ambalo limetokea mida kama saa 11 hapa Kamata Lelini hapa.
Mm. Mm. Ismail, majeruhi wengine labda wamekuja kuchukuliwa labda na gari maalum, labda wapo majeruhi wengine ambao wamepeleka hospitali.
Majeruhi walikuwepo, majeruhi ni wengi sana, kwa sababu ukiangalia gari ilivyopushiwa na ikaanguka, maana yake wameburuzwa. Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa saita dirishani, kuna wengine wametoka miguu imevunjika, mikono.
Mm.
Na baada ya kutoka hapo ilikuja ambulensi, gari ya kubeba wagonjwa kubwa aina ya Costa,
Mm.
Mm.
na imewabeba imewapeleka hospitalini. Majeruhi wapo, lakini uhakika wa hospitali gani wamepelekwa bado sijafahamu.
Mm. Mm. Na
Lakini daladala yenyewe na namba za usajili ni T 170 DKJ.
mhm.
Mm.
Ismail, dereva wa daladala?
Ama dereva wa daladala baada ya kuona ile gari, kwa sababu kelele za abiria walikuwa wanamwambia kwamba asiweze kuivuka kwa sababu hataweza kuivuka.
Mm.
Sasa yeye baada ya kuona ataivuka tu, sasa alivyoona ile behewa la mwisho ambalo limeanza kuigusa gari, dereva aliweza kuongea na kondakta wake, wote wakaruka. Maana yake dereva na kondakta wameruka, wenyewe wako salama,
Mm. Na
lakini hapo eneo la tukio waliweza kukimbia.
umekimbia. Haya.
Ndio.
Haya, Ismaili, asante sana kwa update hizo. Asante sana. Tunakushukuru na tunawatakia kila la heri katika zoezi la uokoaji hapo hapo linaendelea.
Nashukuru sana, tuko pamoja East Africa Television.
Asante sana Ismail.
Ay.
Aise.
Mm.
Inasikitisha.
Mm.
Natetemeka.
Mm.
Mm. Umesikia miguu imevunjika. I don't want to talk about it again. Nawashukuru sana kwa kunishirikisha.
Mm.